Ulishachimbua kama watu wangapi?
Walinipeleka huko mwezi wa sita, kwa ni kama 20 tu niliwachimbua.
20. Na kukulisha, walishakukulisha kula chakula hizo nyama zao?
Mara mbili.
Mara mbili. Ni nyama za watu gani?
Za watu walio hai tu, waliwatoa kafara tu ndio wakatupa.
Au watu walitolewa kafara ndio ukapewa ukala? Au wachawi viongozi ukiwaona kwa macho unawafahamu?
Ndio.
Hata kwao nakufahamu?
Nakufahamu kwa mmoja.
Yuko hapa hapa Hasani?
Ndio.
Ulishawahi kuongea naye tu hivi kawaida au mnakutana tu kwa kwenye giza au kawaida?
Kawaida. Hapo mwanzo tulikuwa tunaongea, lakini yani sijui ilitokea nini, siku hiyo nimekutana naye tu nikamsalimia, akakataa kuitika, akanyamaza na mimi, aongeagi na mimi.
Toka umeanza kuja hapa, kuna mtu yote alishakuongea na wewe kati ya hiyo au timu ya wachawi?
Ndio, leo nimekutana naye huyo ambaye nakwambia mkuu wa wachawi, akaniuliza tu swali mila sikumjibu.
Alisemaje?
Aliniuliza umeanza kwenda wapi? Nikamjibu hamna.
Bwana asifiwe. Nakutana naye leo. Jina lake unalijua?
Wapo watu wengi wanaojua jina lake hapo, kwa hiyo kulitaja siwezi.
Eh?
Kuna watu ambao wanafahamu jina lake hapa, kulitaja siwezi.
Hapa kuna wengi wanafahamu jina lake, kwa hiyo tukitaja watu wa ni sawa. Niliwaambia toka siku ya kwanza watakuja wenyewe, watasema yote wenyewe. Usifanye mchezo na damu ya Yesu.
Na pia huyo bosi wangu alikuwa ameniambia nikuje nyumbani nikae mwezi, lakini nilipokuwa nimeanza kuja, nimekuja hapa ile Jumanne, Jumatano jana, ile Jumanne akanipigia simu akaniambia arudi kazini Jumatano, vitu unavyofanya sio sahihi. Nikamjibu sirudi.